Tuangalie wahusika, tuanze na Sugu Junior. Sugu Junior ni kiongozi wa Matopeni na ni mwanawe hayati mzee Sugu Senior. Kwanza yeye ni mfisadi, anawapa hongo wana Matopeni kumchagua na kuwasisitizia wampigie yeye, kwani ni wa kabila lao. Si unaona yeye ni mfisadi? Aha. Hata anapaswa kuwa ni mwenye ushawishi, kwa sababu anatumia ushawishi na watu wanampigia nini? Kura. Na pia unaweza kusema yeye ni mfisadi kwa sababu anatekeleza au ni mnafiki, anatekeleza wizi wa kura kwa kuhakikishia kuwa watu ambao hawajafanya nini, watu ambao wamefariki wamefanya, wanasema kuwa watu ambao wamefariki wamepiga nini kura, na ni yeye alishinda. Kwa hivyo yeye ni mnafiki, anatumia kura za watu ambao walifariki kuzitumia kwa watu wengine ili wapige kura. Pia ni mwongo. Awali aliwapa wana Matopeni ahadi lakini hakuzitimiza. Haya, sifa nyingine, tuniambie sifa nyingine ya Sugu Junior. Kama umevaa fulana hata kama ni windbreaker toa. Mwisi joto. Aha, mpaka utoe, mpaka utoe, mpaka nione. Hakuna kucheka, nataka utoe. Nakuja utoe hata mimi nione. Sijui nini iko huko, hata mimi nataka kuiona. Ni pipi umeweka hapo, nataka nione. Ni nini umeweka? Hebu nione. Hata umetaka nione. Leta nione. Nini umeweka hapo? Ah, hebu nione, si hapo ndani, hebu nione kama ni kweli. Tutafanya hivi kama umeshikanisha zote mbili. Hiyo ndio shida peke yake. Tuendelee.
Kutojali maslahi ya wengine.
Nani?
Sugu Junior
Anajali maslahi mengine kwa nini?
hajali maslahi ya wengine. Tunaona viongozi na wale waliompatia hizo kura wanaendelea kuteseka.
Ni asiyejali kwa sababu mwaka jana tulikuwa tunakataa kama ukisema si kitu fulani au ni asiye nini, lakini sasa wameanza kukubali katika kanseli. Kwa hivyo hiyo iko, si ndio? Ajali maisha ya wapiga kura, si ndio? Sugu Junior, hata kama ni hadithi fupi unaweza pata zingine. Twende kwa Fumo Matata Tipa. Huyu ni mpinzani mkuu wa Sugu Junior na ni mwanawe marehemu Zuzu Matata. Kwanza sababu yake ya kwanza ni mwenye hekima. Kwa nini mwenye hekima? Ni mwenye hekima kwa sababu alinukuliwa kwenye redio Salama akiwatahadharisha wana Matopeni dhidi ya kuchagua viongozi wa fisadi. Si ni mwenye hekima? Anawaambia wasichague viongozi wa fisadi. Tusomee hapo ukurasa 12.
Fumo Matata ndilo jina mpinzani mkuu wa Sugu Junior, kiongozi wa Matopeni. Baadhi ya watu walipenda kuuliza sijui mbona wakampa jina hilo. Pengine ni kutokana na umbo lake la miraba, au pengine alionekana kijana ukilinganisha na Sugu Junior. Mojawapo ya mahojiano na Radio Salaam iliyopo hapo jimboni Matopeni, Fumo Matata Tipa aliwahi kunukuliwa akitoa
Vizuri sana, ni mkakamavu. Anajitosa kwenye uwanja wa siasa na kuwa mpinzani mkuu wa kiongozi Sugu Junior. Kwa hivyo anajitosa kwenye uwanja wa siasa ikilinganishwa kuwa katika nasaba ya Sugu Junior, babake ameshawahi kuwa nini? Ameshawahi kuwa rais, si ndio? Kwa hivyo samani si rais, babake ameshawahi kuwa mkuu au ashawahi kuwa kiongozi. Kwa hivyo yeye ni mkakamavu. Pia Fumo Matata ni mvumilivu. Licha ya kuwa ameibiwa kura na kuna ufisadi katika uchaguzi, hatuoni akilalamika. Kwa hivyo ni mvumilivu, au wakati mwingine unasema ni mwenye stahamala. Niambie nyingine ya Fumo Matata. Ni mwenye mlaka mwema. Ni mwenye mlaka mwema. Tunaona ana rafiki yake. Rafiki yake anaitwa nani? Ana rafiki ambaye anamwandikia barua kumfajiri baada ya kufanya nini? Ya kushindwa kupiga kura. Anaitwa Mlalama. Anaitwa nani Mlalama? Kaindi Mlalama. Kwa hivyo ina maana kuwa ana mlaka mwema. Sifa nyingine ya Fumo Matata Tipa ni mwenye bidii. Anajibidisha kufanya kampeni kabla ya kupigiwa kura. Sifa nyingine ya Fumo Matata. Haya, machokaa.
Nataka uongezee sifa zaidi za Machoka. Ni mwenye bidii, anatafuta kibarua mchana kutwa. Ni mfisadi, anampigia Sugu Junior kura kwa shinikizo la Zuhura kwa sababu alimwambia ni mtu wa nini wa kwao. Kwa hivyo yeye ni mfisadi. Ni msema kweli, anasema kweli kuwa alishinikizwa kupiga kura na nani? Na Zuhura. Au unaweza kusema ni mwepesi wa kushawishika vizuri. Ni mwepesi wa kushawishika kwa sababu anashawishiwa na Zuhura kumpigia Sugu Junior kura kwa sababu ni mtu wa kwao au wa kabila lao na anakubali. Tunapaswa kuzungumzia maudhui ya ukabila. Kuna ukabila pale. Zuhura, huyu Zuhura ni jirani ya Machoka, si ndio? Ni mwenye majuto, anajuta kumchagua kiongozi wa kabila lao ijapokuwa hakuwa amesoma. Hata hiyo inaweza kuwa kwa Machoka pia, si ndio? Mwenye majuto anajuta kuchagua kiongozi wa kabila lao ijapokuwa hakuwa amesoma. Ni mbaguzi, ni mbaguzi kwa sababu anamchagua kiongozi kwa sababu ni wa kutoka kabila lao. Ukurasa wa 11. Anamchagua kiongozi kwa sababu ni wa kutoka kabila lao. Anasema wetu ni wetu, hatuna budi kumchagua yeye. Ukurasa 11. Pia Zuhura ni mwenye matumaini, anatunga foleni ndefu kwenye kituo cha kupiga kura akiwa na matumaini ya maisha bora ya baadaye. Ukurasa 11. Pia Zuhura ni fisadi, anampigia kura Sugu Junior ambaye alimpa hongo ya kanga, sukari, unga na mafuta. Ndio maana nilikuwa nakwambia pia Sugu Junior ni mfisadi kwa sababu anawapa nini? Wana matopeni hongo kama kanga, sukari, unga na mafuta. Twende katika wahusika wengine ambao ni wanasiasa kwa jumla au viongozi. Kwanza ni wasiojali, hawajali maisha ya wapiga kura. Pili ni wenye mapuuza au ni wenye kukosa kujali, kwa sababu mzigo mzito wa maisha haukuwatisha wala kuwakosesha usingizi viongozi wao. Kisha kuna wakazi wa jimbo la Matopeni au wana Matopeni. Kwanza ni wavumilivu, wanavumilia baridi kali na jua kali mchana ili kupiga kura. Pia ni wenye matumaini, wanatumaini maisha bora baada ya kupiga kura. Na kisha ni wafisadi kwa sababu wanampigia kura kiongozi kwa kuwapa hongo, unga wa sima, mafuta na pesa za kununulia tembo. Ukurasa wa 12. Tuingie matumizi ya lugha. Kwanza kuna tashhisi. Na unajua kutashhisi ni kuvipa vitu visivyokuwa na hai sifa za nini?